Hey, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukupitisha kwenye kile ambacho kimeshika kasi katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram, ambapo dira yangu moja kwa moja nimeiangaza katika ukurasa wa Instagram wa Gharib Mzinga. Yeye Gharib Mzinga ameposti picha ya Nickson Kibabage, winga huyu kutoka pale Young Africans, na kuandika ujumbe unaosema hivi: Nickson Kibabage ashikilie kile kiwango dhidi ya Al Ahly. Alichukua nafasi ya Joyce Lomalisa aliyeumia, akaitendea haki kwa aina yake ya uchezaji. Lomalisa alikuwa anapanda juu, anapiga cross za kutosha. Kibabage alikuwa ana cut in na mpira, alitengeneza nafasi mbili safi sana. Lakini kama unavyojua, wapo ambao wanafuatilia soka, wanafuatilia mitandao ya kijamii, na miongoni mwa comments ambazo zilishushwa hapa na wadau wa soka, huyu anasema viatu vya Lomalisa ni vikubwa, siku ile Ahly walipumua baada ya mwamba kuumia. Anyway, sio mbaya, dogo wa kazi. Lakini huyu pia ni mfuatiliaji wa soka, akaja kumjibu huyu mtu ambaye ameandika hii comment, anasema hapana, Waarabu walianza kuonekana kabla ya Maxi na Azizi kuchoka. Hizo ni comments za wadau wa soka. Sasa tuambie kupitia Manara TV hapo, shusha comment yako wewe kama mfuatiliaji na ulikuwa unashuhudia mechi iliyokuwa ikichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ni Yanga dhidi ya Al Ahly. Kiwango cha Nickson Kibabage wewe ulikikubali kwa asilimia ngapi? Alipambana kwa asilimia ngapi? Na kilikufurahisha kwa asilimia ngapi? Mimi naitwa Betha Mswaga na hii ni Manara TV.